Mheshimiwa Spika, niungane na waliotangulia kuchangia mpango huu wa maendeleo ambao dhima yake kubwa ni kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wote hauwezi kufanikiwa endapo tu maeneo hayatapewa kipaumbele. Mimi nitaanza na eneo la kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, asilimia kubwa ya wananchi wa Tanzania wanashiriki kwa kiasi kikubwa katika shughuli za kilimo. Lakini kilimo hichi sasa hivi badala kuwa uti wa mgongo inakuwa ni kiua mgongo cha wananchi walio wengi, hasa wa maeneo ya vijijini. Nasema hivyo ni kwa sababu kwamba kilimo sasa hivi hakina tija kwa wakulima wetu, badala yake kimekuwa kinaleta dhiki kwa hawa wakulima wetu na hatimaye kukata tamaa. Hivyo niombe sasa na kuishauri serikali, kama kweli tuna nia ya dhati na kufikia malengo yaliyokusudiwa katika mpango huu, basi sekta hii ya kilimo ipewe kipaumbele, hasa kwa kuiongezea bajeti, lakini pia masoko kwa ajili ya bidhaa za wakulima wetu yapatikane na yawe na bei elekezi, ili hawa wananchi wetu waweze kuwa na uhakika wa kuuza mazao yao. Lakini pia kuna swala la bima ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili kama itapewa kipaumbele, wananchi wetu watakuwa na uhakika hata kama itatokea mabadiliko ya hali ya hewa, basi watakuwa na uhakika wa kufidiwa endapo matatizo ya kijiografia yanaweza kutokea. Lakini swala lingine kwenye kilimo ni swala la kuanzisha hizi block farming ambazo kwa kiasi kikubwa zitakuwa zina tija kwa hawa wananchi wetu, kwani asilimia kubwa ya maeneo yaliyopo Tanzania hayalimwi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kama tutaanzisha hizi block farming, nina uhakika kabisa wananchi watalima kwa eneo kubwa, lakini pia watakuwa na uhakika wa masoko kwenye mazao yao. Lakini swala jingine ni uhakika wa pembejeo na zifike kwa wakati. Lakini swala jingine ni kuwezesha mazao ambayo yako kwenye ushindani kwenye soko la dunia. Mfano kwenye maeneo yetu sisi, mazao kama tumbaku, chikichi, pia korosho ni mazao ambayo yanaweza kahimili udongo kwenye maeneo yetu. Hivyo niombe haya mazao sasa yawekewe umuhimu mkubwa na wananchi waweze kuelimishwa juu ya kulima mazao haya. Lakini niende kwenye swala jingine la TARURA. Mheshimiwa Naibu Spika, hatuwezi kuwa na uchumi wa viwanda endapo tu uhakika wa kusafirisha mazao yetu hautakuwepo kutokana na barabara nyingi kuwa mbovu. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara nyingi sana ambazo ndo zinalisha barabara kubwa ni mbovu, ni mbovu, hazipitiki. Hivi mfano tunavyoongea mimi, barabara yangu ya kutoka Mnange mpaka Ulyankulu, Urambo mpaka Ulyankulu, Ulyankulu mpaka Tabora, ambazo zinazalisha mazao mengi sana, zinazipitisha bidhaa nyingi sana, ni mbovu na hazipitiki. Hivyo niombe sasa TARURA kama TARURA iongezewe bajeti. Bajeti inayowekwa kwenye TARURA ni ndogo sana ukilinganisha na mtandao wa barabara unaohudumiwa na TARURA. Lakini pia niziombe halmashauri na ikiwezekana zilazimishwe ziweze kuwa na vitendea kazi, mitambo ya kutendea kazi kama vile maeskaveta, magreda na nini. Haya yakiwepo, halmashauri zetu zitakuwa na uwezo wa kufanya matengenezo ya barabara zetu pindi inapotokea uharibifu wa mara kwa mara. Lakini swala jingine, mimi nafikiria kuna haja sasa ya kufanya mabadiliko kwenye bajeti ya TARURA na TANROADS. Haiwezekani kila mwaka tutegemee bajeti hiyo hiyo ya TARURA ya asilimia 30 na TANROADS ya asilimia 70. Hivyo niombe kama kutakuwa kuna dimandi na kwa wakati huo basi pawepo na mabadiliko. Kama dimandi itakuwa ni kubwa kwa wakati huo, TARURA iweze kuongezewa bajeti kuliko mtindo uliopo sasa hivi wa kutegemea bajeti hiyo hiyo tu kila mwaka bila kuangalia kwamba mahitaji yanabadilika kulingana na wakati. Lakini swala jingine ni swala la upatikanaji wa mapato. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mpango huu kilicholeta mtafaruku mpaka changamoto zitokee hizi, mpango usifanyikiwe inavyotakiwa, ni ukosekanaji wa mapato kwa wakati na yanayotosheleza. Hivyo niombe sasa halmashauri na serikali Iweze kubuni vyanzo vingine vya mapato ambavyo ni vikubwa kuliko kuwa tunategemea tu vyanzo tudogo tudogo. Leo serikali inategemea tu vyanzo tudogo tudogo twa mapato, hali ambayo inasababisha mapato yasipatikane. Lakini pia ni kuongeza kasi ya ukusanyaji wa mapato kwa kutumia watu wenye utaalamu kuliko hawa task force. Kazi yao ni kuforce tu watu na kusababisha utoroshaji wa mapato kwa njia ambazo sio stahiki. Mheshimiwa Naibu Spika.
Kengele imeshagonga mheshimiwa, asante sana.
Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Haya, shukrani.